Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Morogoro, Kamishna Jenerali John Masunga amesema kuwa mkataba huo walioingia na kampuni hiyo utakuwa endelevu ambapo kila mwaka watatengeneza magari 6 ya zimamoto.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeingia mkataba na shirika la Nyumbu linalomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya utengenezaji wa magari ya kuzima moto. Katika mkataba wetu wa kutengeneza magari, ule mkataba utakuwa endelevu, lakini kwa kuanzia sasa hivi tunategemea kutengenezewa magari 6 na tutakuwa tukifanya hivyo kila mwaka.
Kadhalika, Kamishna Jenerali Masunga amewatoa hofu watalii na Watanzania kwa ujumla juu ya moto uliokuwa umezuka katika safu za milima Kilimanjaro kuwa moto huo umeshazimwa na hali ni shwari.
Ambako kulikuwa na zoezi la kuzima moto mlima Kilimanjaro. Naomba nitumie nafasi hii kuwajulisha Watanzania kwamba moto wa mlima Kilimanjaro tayari umeshazimwa na hali ni shwari kabisa. Niwatoe wasiwasi kwa hilo.
Kuhusu majanga ya moto ambayo yamekuwa yakizuka mara kwa mara katika mabweni ya shule za Kiislamu, Kamishna Jenerali amesema kuwa kamati ya uchunguzi juu ya matukio hayo imeshaundwa na itatoa taarifa katika kipindi cha hivi karibuni.
Majanga haya ya moto kwenye mashule kwa ujumla, naomba nieleze kwamba sasa hivi kuna kikosi kazi kimeundwa ambacho kinafuatilia matukio hayo, na muda si mrefu taarifa itakuwa wazi, Watanzania wote watajua hali ikoje katika matukio hayo. Lakini vile vile juhudi zinaendelea kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba matukio hayo yanakoma kabisa. Kwa hiyo tuwe na subira kuhusiana na tamko la hayo majanga ya mashule.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.